Wakazi wa kaunti ya Samburu wakiongozwa na balozi wa tamaduni katika kaunti hiyo Christopher Lemaletian wameghadhabishwa na kunyakuliwa kwa chumba walichozuiliwa mashujaa waliopigania uhuru Paul Ngei na Ochieng Oneko mjini Maralal. Wakazi hao wanaitaka serikali kuingilia kati na kutwaa chumba hicho kukirejeshwa kwa usimamizi wa makavazi ili kuhifadhi historia ya Kenya. Mwanahabari wetu Boniface Barasa anaarifu zaidi.
Nyumba hii yenye vyumba viwili inaaminika kutumika kama kizuizi kilichotoa nafasi ya mahifadhi kwa wale waliopigania uhuru wa taifa hili, Paul Ngei na Ochieng Oneko, japo kwa sasa imeweza kutelekezwa. Wakazi hapa wakitoa wito kwa serikali wa chumba hiki au nyumba hii kuweza kuhifadhiwa kwa kuwa ina historia komavu ya taifa hili.
Ukiangalia hii nyumba ilikuwa ni cell, colonial cell, ilikuwa ya hii mlango ilikuwa ya Paul Ngei, na hiyo next ilikuwa ya Ochieng Oneko. So mahali kama hii ingefaa kukuswa kwa vizazi vijazo.
Swala ibuka linalozidi kwa chachawiza wa Kenya, pana hatari hipi endapo nyumba hii itaendelea kutelekezwa?
Ya, kuna hatari kubwa kwa sababu wenye walikuwa wamefungwa hapa walichangia constitution ya Kenya. Walikuwa wakienda wananegotiate na Kenyatta akiwa kwa ile chumba ingine. So vizazi vijazo hawatapata historia mufti kama hiyo, na hii nyumba ni muhimu. Hata ukijaribu kuangalia wakazi wa Maralal hawajui maana ya hii nyumba, wanaiona nyumba tu ikiwa pale, lakini maana yake hawaielewi. Lakini nyumba kama hii ni muhimu na inatakikana serikali ikuze kwa maisha kizazi kijacho.
Japo Silas Lereruk, afisa wa elimu katika makavazi ya mjini Maralal katika kaunti hii ya Samburu, amekiri kwamba swala la unyakuzi ndilo donda sugu ambalo limelemaza jitihada zao za kuhifadhi chumba hiki.
Kama staff National Museums of Kenya, hii nyumba ya Paul Ngei na Ochieng Oneko tuokoe kwa sababu imekuwa grabbed, watu wanaishi ndani, hata wamefence, na this is one of the national monuments. Ile changamoto tunapitia ni watu kugrab.
Kikubwa ambacho wakazi hawa na wadau hawa wanashinikiza ni kuitaka serikali kuingilia kati na kutua nyumba hii kuirejesha mikononi mwa usimamizi wa makavazi ya mjini Maralal ili kuweza kuhifadhi na kuilinda kama njia mojawapo ya kuhifadhi turathi na historia ya taifa hili.
Na tumeomba, tumemwambia tunataka hii nyumba ya Paul Ngei na Ochieng Oneko iweze kuwa renovated na to fence na tufanye basi vile inatakana, ndio Wakenya wengine wakuja kusoma historia yao.
So mahali kama hii ingefaa kukuswa kwa vizazi vijazo. So tulikuwa tunaomba wafadhili washikadau wengine waingilie kati ili waone vile wataweza kusa vyumba kama hii yenye iko na historia kali.
Boniface Barasa, Runinga Citizen, kutoka majengo yaliyotumika kama kizuizi ya Paul Ngei na Ochieng Oneko mjini Maralal, kaunti ya Samburu.
Na bila shaka kutoka kaunti ya